Hashem asifiwe. Naonekana sawa huko?
Amen. Ndiyo, mko sawa.
Aha.
Amen.
Yeah. Okay. Yeah, katika kipindi chetu cha leo ni katika mazungumzo fulani inabidi tushike na tusimame katika mapendo ya Mwenyezi Mungu. Ni lazima kwa sisi tukuwe tunajichunguza katika maneno na visa tunavyofanya katika maisha yetu ili tupate kujua na kusimama kulingana na mapendo ya Hashem.
Amen.
Wakati unaishi na kuamini kama wewe ni mtu wa Mungu, lazima ukuwe unajichunguza katika tabia, njia gani uko unafuata, maneno gani uko unazungumza na vitu gani uko unafanya kama ni kinyume ya mapendo ya Mwenyezi Mungu. Hashem lazima uanze kurekebisha na uweze kusimama katika mapendo yake ili Hashem akuendelee kukupatia rehema na kukufundisha katika njia zote unaweza kufanikiwa. Sasa katika mazungumzo kama hayo, watu wengi tunakaa lakini hatufahamu neno la Mungu vizuri, ili tupate kujichunga katika mambo yote yanaweza kututokea au kuja kwetu, ili tukose kupata neema ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa hiyo sana sana ilikuja kama tu ghafla tu, na Hashem akapendelea kama nijaribu kuelezea ili tupate kupata fahamu na akili ya kuweza kujua yani kwa nini mambo kama haya yanaandikwa katika Biblia, ili wewe wakati unakaa ni lazima ukuwe mtu unajichunguza katika mambo yote. Hapa tutapatia mama Neema, mama Mwamini katika kitabu cha Amosi sura ya 2 mstari wa 4 ili atupatie mwanzo ya hii mazungumzo yote tutayofanya wakati huu, ili tupate kujua kitu gani Hashem anatutaka kwa kwetu sisi, tupate kuchunguza na tupate kuangalia na tusipate kuambatana na vitu havistahili katika maisha yetu. Tupatie mama.
Amen. Nitaenda kusoma kitabu cha Amosi 2:4, nitasoma kwa jina la Hashem. Inasema, Hashem asema hivi kwamba kwa makosa matatu ya Yuda na kwa manne sitapatilisha, kwa sababu ameikataa sheria ya Hashem, wala hawakushika amri zake, na uongo wao umewapotosha, ambao baba zao walitembea. Amen.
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 Hashem asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Ya, katika mambo hiyo wanasema katika makosa matatu ya 4 atahukumu. Ni kitu gani kunazungumziwa pale? Zaidi sana ukisoma pale unasikia makosa 1 2 3 ya 4 Mungu anahukumu. Sasa ni kitu gani Hashem yuko anazungumzia? Katika maisha yetu kuna vitu vimoja ni rahisi sana Hashem akukatae. Hashem asifiwe. Na hivyo vitu lazima wewe mtu unasimama na Hashem na ujaribu kujifunza kuepukana na hayo maneno.
Amen.
Sio mazuri kwako na sio vizuri uambatane nayo. Hata kama unashawishiwa kuingia katika mambo mengine, lazima uepuke nayo. Kitu gani hapo kwa kweli Hashem anatuambia? Ni kitu cha kwanza ni lazima ujue. Anasema katika makosa matatu, maana yake ni yaani makosa matatu na Mungu anakuhukumu, sio hivyo. Lakini katika makosa kuna makosa moja yenye inakaka inachukua Hashem achukua hatua ya kukataa. Na ni makosa gani? Anasema tatu, kisha anakia kumalizia ya 4. Sasa maana yake nini? Ya kwanza ni kusema kama wewe mtu unahusika na mauaji, ni rahisi sana Hashem akukatae. Pili, kama wewe mtu unahusika na maabudu ingine ile haihusiki na mambo ya Hashem, unaabudu miungu mingine, atakukataa.
Amen.
Ya ine anasema kama wewe unahusika na mauaji, Hashem atakukataa, kwa sababu kisa cha mauaji ukiua na wewe lazima uawe.
ili hiyo dhambi isilete madhara katika dunia. Sasa ni wewe kwako wewe. Na ya ine anasema wakati ya ine ile kitu gani niko nazungumzia ni katika wewe kujua kusimama na kusikiliza neno la Mungu
Amen.
na kushika.
Amen.
Ukikataa lile, Hashem anakukataa. Hashem aturumie.
Huruma.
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 Sasa na katika mambo kama hiyo tuangalie gisi Hashem anakasirika wakati weye unaenda kuabudu au kushirikiana na imani ingine au unafanya vitu vya mabudu mengine katika mapendo yako ya kutaka kusema ni sawa tu Hashem, kwa sababu mimi nakaka namuita atanikubali nao. Tutapatia mama muamini katika kitabu cha Walawi sura 20 mstari wa 2 mpaka wa 6. Hiyo itatuonesha aje Hashem iko na hasira wakati wewe unashirikiana na miungu ingine na kufata desturi ya ile miungu ingine. Hashem aturumie. Tusikilize mama muamini atupatie neema ili tupate neema ya kuweza kujua hayo mambo ili tupate kusimama katika njia ya Hashem.
Huruma. Tena kusoma Walawi 20:2 mpaka 6, nitasoma kwa jina la Hashem. Inasema, zaidi ya hayo waambie wana wa Israeli, yeyote aliye wa wana wa Israeli au wageni wakao katika Israeli atakayempa Moleki uzao wake, hakika atauawa. Watu wa nchi watampiga kwa mawe. Nami nitaelekeza uso wangu juu ya mtu huyo, nami nitamkatilia mbali na watu wake, kwa sababu amempa Moleki uzao wake, ili anajisi patakatifu pangu na kulinajisi jina langu takatifu. Ikiwa watu wa nchi humficha mtu huyo macho yao, atakapompa Moleki uzao wake wasimuue, ndipo nitakapoelekeza uso wangu juu ya huyo mtu na juu ya jamaa yake, na nitamkatilia mbali na wote watakaopotea nyumba yake. Watapoteza kumfuata Moleki miongoni mwa watu wao. Na nafsi igeukayo kwa mizimu na kwa mizimu iliyozoelea kupotea baada yao, hata nitaelekeza uso wangu juu ya huyo mtu na nitamkata kati ya watu wake. Amen.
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 Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapo nafikiria mumelewa, hiyo ni neno la Mungu.
Amen.
Na inakwambia hivi, ukihusika na mizimu, Hashem atakuangalia vibaya na lazima atakuhukumu na atakukatilia mbali. Ukihukumu miungu ingine, Hashem atakukasirikia. Na hata kama watu wenye wanashika sheria wanashindwa kuchukua hatua ya kuweza kufanya kitendo ya wewe uuawe, Hashem yeye atakuhukumu na kizazi chako. Sasa mambo kama hayo ni mambo ya kuepuke, na haya mambo mimi naweza kuyarudilia tena katika hali nyingine. Inahusika na wewe kusema ni mtu wa Hashem, kisha unaenda unaabudu maimani ingine, unakaa nao unatukuza. Ikwe wewe unahusika na manyimbo ya watu wengine. Yani ni vitu vyenye kwa wewe mwanadamu unaangalia tu, ni kitu kadogo, Hashem ataelewa, lakini Hashem haiko vile, kwa sababu ni kitu kabisa anaangalia.
Amen.
Wewe usijaribu kuelekea au kukaa upande kwa kusikiliza au kwa kufata imani ingine sikuwa maneno ya Hashem. Hiyo ni tahadhari kwako wewe.
Amen.
Usijaribu hata siku moja. Wakati unaamini kabisa kama unakaa na Hashem, usifanye kitu kama hicho. Afadhali ukale kama mnyonge, Hashem atakufungulia njia nyingine na utarizika na utakuwa na maisha.
Amen.
Ni kitu kujifunza
Amen.
Amen.
kujua kukaa upande wake na atakujengea kitu kingine na wewe utakaa kwa usalama.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Hivyo ni vitu lazima ujichunge navyo ili neema ya Hashem iendelee pamoja nao. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa kuna kama jambo la pili jinsi tulivyozungumzia, kuna jambo ile kutaka kusema mauaji.
Amen.
Mauaji ni kitu kibaya kwa sababu mtu ana sehemu mbili kubwa, ana sehemu tuseme tatu kabisa. Ana roho, moyo, ana maisha yake iko ndani yake. Na hiyo kitu Kama mtu Hashem aliumba ili kiishi na kikamilishe mapendo yako. Sasa wewe ukifika unahusika na mauaji. Hakuna jinsi Hashem anaweza kukusamehe kwako wewe. Katika njia yoyote, ikuwe njia ya uchawi, ikuwe njia ya ulioshirikiana na watu, ikuwe njia yoyote utafanya, kwa sababu wewe lazima uwawe. Hashem aturumie.
Huruma.
Huruma.
Lazima uwawe, hiyo kisa ya hiyo mkasa itasimama. Na kama hiyo haifanyiki hivyo, watoto wako watahukumiwa hiyo kifo. Wewe unaweza kuishi maisha yako ukakufa kama kawaida, watoto yako watalisi. Sasa inabidi ukuwe na angalifu sana kuepuka mambo ya kifo au usishirikiane na mambo ya kifo.
Amen.
Hiyo ni muhimu sana kwako wewe ili upate kuishi katika neema.
Amen.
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 Tutapatia mama Mwamini katika kitabu cha Hesabu 35 mstari wa 31 ili upate kuona hasira gani Hashem iko nayo kwa mtu anachukua hatua kwa uwezo wake, kwa nguvu yake, kushirikiana au kufanya jambo lolote hilo na kusababisha kifo cha mtu kwa njia yoyote hivi, ikuwe kabisa kitu umezamiria ukajifanya oh, ilikuwa ajali, mimi sikukuwa na mpanga, na japo hiyo dhamira yako, kwa sababu Hashem ni mtu, ni Mungu, sio mtu. Ni Mungu anachunguza dhamira ya mtu kwa kitendo chochote unachofanya.
Amen. Amen.
Sasa wewe unaweza kujileta ukasema masababu zako ili uonekane kama haukukuwa na hatia, lakini Hashem anajua yote na utahukumiwa.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Haya basi, tupatie mama Mwamini atupatie hiyo mistari.
Ndiyo, nitaenda kusoma Hesabu 35 mstari wa 31, nitasoma kwa jina la Hashem. Inasema, tena msipokee fidia kwa maisha ya muuaji mwenye hatia ya kifo, lakini hakika atauawa. Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Kwa mtu wote hawezi kununua fidia, kama ameua lazima na yeye auawe. Kwa nini Hashem anasema auawe? Sasa katika wewe ukimwacha huyu mtu ataua tena, itakuwa makosa mawili, na hiyo itakuwa hasara kwa watu, itakuwa hasara kwa mafamilia mengi kwa sababu ya huyo mtu kuchukua hatua ya kuua huyo mtu. Hashem aturudie.
Huruma.
Huruma.
Sasa weye lazima simama na haki, haki yako na Hashem atakuokoa.
Huruma. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukiua mtu lazima uwawe, hakuna dawa, ni kifo.
Amen.
Sasa kwa kuweza kuonyesha kama hilo jambo ni la maana sana mbele Hashem, kama ukitenda dhambi ya kifo ya kuua kwa ajili ya kuonyesha wewe labda unajionyesha kama oh, niko namtumikia Hashem, nitaua tu kwa sababu mimi ni mtu wa Hashem. La, mambo haikalake hivyo. Haki ni haki, popote kwenye utaenda, haki ni haki.
Amen.
Haya basi, tutaangalia katika kitabu cha Samuel, kitabu cha 21 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Amen.
Mama Mwamini atatuandalia ile na ilihusika kuhusu Samuel. Wakati alienda huko akavunja mikataba, sio kwa ajili ya kuvunja mikataba, ni kwa ajili amefanya vifo havina kwa watu hawana hatia. Sasa hiyo mkasa haikulipwa, itabidi lipwe. Sasa na kwa hiyo ndio tutasikia kaza gisi Hashem anataka ili ujue kama mauaji ni unaua na ni kifo kwako wewe. Hashem atusaidie, tupatie mama Mwamini atusomee katika hiyo sehemu ili tupate kufahamu.
Amen. Amen. Nitasoma kitabu cha Samueli wa pili 21 mstari wa 4 mpaka 6, nasema, Na Wagibeoni wakamwambia, haijalishi fedha au dhahabu kati yetu na Sauli au nyumba yake, wala sio sisi kuua mtu katika Israeli.
Amen.
Akasema, je, mnasemaje nikufanyie? Wakamwambia mfalme, mtu yule aliyetuangamiza na aliyepanga juu yetu hata tukiangamizwa kutokana na kukaa katika mipaka yoyote ya Israeli. Na watu saba wa wanawe wapewe sisi, na tutawatundika mpaka Gibea ya Sauli mteule wa mfalme. Akasema, nitawaokoa. Amen.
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 Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama labda inakuwa una au kujua kitu gani kinazungumziwa hapo, unasikia tu aseme mupatie watu saba, lakini hadithi njoo hii. Saul wakati alipewa uongozi wa wana wa Israeli, alitaka kuleta kitu chochote kinasimama njia yake asambue. Na Wagibeoni katika sehemu ya Yerusalemu ilikuwa tatizo. Sasa walikuwa kwanza na mkataba wakati Musa alitoka Misri, wakati aliingia kama unasikia wale watu walikuja na mikate na wakakuja na manguo ya kukatika, mikate ishakaa siku mingi hivi, njoo wakaenda wakapatia Waisraeli ili wakuwe na uhusiano nao, na Yeshua akafanya mkataba nao. Sasa wakati hiyo ikabakia mkataba wa vijana wa Waisraeli wakataka kuharibu hiyo, waende tu wawaue hao watu, lakini wakasema mkataba ni mkataba, hayo mambo hayo hatuwezi kuyabadilisha. Sasa katika mambo kama hayo, hiyo mkataba ilibaki kama hao watu watabaki katika ile sehemu. Sasa yeye Saul aliona Mungu alimbariki kuwa sultani, iko na uwezo wa kila kitu, atafanya kila kitu gisa anajisikia, kwa sababu Mungu alishambariki, hakuna mtu atamzuia, atafanya akili yake. Na akaenda kwa kusukuma wale wa Gibeoni, kuwasukuma mbali ya Yerusalemu, na akawaua kweli. Hiyo kifo kiliandikwa chini. Wakati Saul amefariki katika vita na mtoto yake. Sasa wakati Daudi anakuwa sultani, baada ya miaka ukame ukaingia katika nchi, ikabidi Daudi aulizie wanabii ni kitu gani kinaendelea. Wakamwambia Saul aliua Wagibeoni. Sasa ikaambia Mungu akamwambia enda aongee nao, chochote wanataka uwapatie. Na wakaomba nini? Watoto wa saba wa Saul, ili damu ya Saul ikatike kwa kulipa mazambi ya baba zao. Sasa ile kifo, wakati unashirikiana, wakati unatenda hilo jambo, itakukuia ndani ya nyumba yako.
Amen.
Hashem aturumie.
Huruma.
Huruma.
Huruma, huruma.
Hashem asifiwe.
Amena.
Amen.
Na tutaenda katika kipindi kingine zaidi sana katika nchi, mataifa nyingi sana wanachukua sheria nyingi sana, lakini hii kitu watu wanajaribia sana kudharau, kuona kila mtu atafanya gisa anajisikia. Ni jambo kama usharati, ni jambo linahuzikisha mtu. Mwanamke wa mtu hauwezi kumgusa, mwanaume wa mtu hauwezi kumgusa.
Amena.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Sasa jambo ni hili, katika mambo ya Mungu, wakati unaenda unachukua mwanamke wa mtu, hiyo inakaka kifo, na huyo mtu mwanamke atende kitendo hiyo, kifo bila. Hata kama hakuna hatua ilikamatiwa kwa ajili ya kifo chako, Hashem atakulipisha. Hashem atusifie
Huruma.
Amen.
sana.
Huruma.
Wajua hapa hivi katika sheria hakuna nchi inachukua hiyo sheria ya Mungu na wanasema kama tunasimama na Biblia, wanasimama na neno la Mungu, lakini sheria kwa sheria zimoya na sheria zingine hazikamatiwi. Na tujaribu kwanza kupatia mama Mwamini atusomee katika Walawi 20 mstari wa 10. Hiyo tujue kwanza Hashem anaangalia hiyo kitendo kama aje. Hashem atusaidie.
Amen.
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 Tenda kusoma kitabu cha Walawi 20 mstari wa 10 nasema, na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, yeye azinie na mke wa jirani yake, huyo mzinzi na mzinifu atauawa hakika. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen. Amen.
Mzinifu atauawa. Mzinifu atauawa. Sasa hiyo ndio jambo muhimu sana, lazima uangalie katika maisha yako. Hata kama unaenda kule sijui unafurahia dakika moja, unarudia, unafikiria sijui na nini, hukumu ya kifo iko kwako. Hashem atupatie nguvu.
Huruma.
Huruma, huruma.
Huruma, huruma.
Huruma.
Na katika hiyo mambo ni kitu ya kuogopa, ni kitu ya kuheshimia, ni kitu ya kujichunguza, ni kitu ya kuangalia. Lazima ukuwe mwangalifu katika hayo maneno ili Hashem akuzidishie maisha. Hashem asifiwe.
Amen.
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 Amen. Amen.
Ya. Sasa tunakuja katika jambo hili, jambo ni muhimu. Wakati unafika katika lengo ya sehemu ya mwisho ya kutaka kusema wewe umekosa kufuata aya, sauti ya Mungu, neno la Mungu, mapasho ya Mungu, hiyo jambo na kuweka kiburi, kutaka kusema mimi niko sawa, niko na vitu vyote, niko na mali, niko na hivi vitu vyote, niko sina haja ya Mungu. Ujue hapo Hashem atakukataa.
Mm.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Sasa katika mambo kama hayo, kwa wewe mtu unakataa sijui sababu gani? Kwa sababu jambo la kwanza najiuliza, hayo ni maneno ya Mungu aliyekuumba. Mungu anakupatia hai, anakupatia nguvu ya kuamka asubuhi, anakupatia fikira ya kutafuta pesa, anakupatia uwezo ya kufanikiwa, anakupatia karibia kila kitu chote. Lakini maneno yake wakati anakuambia kaa hivi ili wewe upate neema, ili wewe upate maisha, unakataa. Unasema mimi napenda kula nguruwe, mimi napenda kunywa pombe, mimi napenda kufanya hiyo vitu, siwezi kuviacha. Na utaona hivyo vitu ni vitu vyenye utaacha, ni vitu vyenye havina thamani mbele hata kwako wewe, lakini dhamira yako unaijenga.
Amen.
Vitu vyote kinatokea na makosa ni kwa sababu dhamira yako, akili yako inataka kufurahia kitu, tena baadaye tena ujikute tena vinaisha, haviko tena, tena unakuwa unatafuta tena. Sasa
Huruma.
mimi nilijaribu kuongea na ndugu fulani, nikamwambia kwa ajili ya imani yetu, na nikamwelezea kwa ajili ya Sabato. Akaniuliza swali, njoo kusema siku ya Sabato siwezi kupeleka mbuzi yangu pori kule majani. Nikamwambia hauwezi kufanya kitendo kama hicho, kwa juu inasema hapa kama mbuzi yako na nia yako lazima itulie. Huyo jamaa akanijibu akasema, imani yako ni ngumu sana, sitaiweza. Nikajiuliza, kwa ajili ya mbuzi na kesho utaichinje na itapotea, unakataa Mungu mwenye aliyekuumba kwa ajili ya mbuzi,
Huruma, huruma,
unakataa Mungu aliye.
Huruma, huruma, huruma.
huruma.
Amena.
Sasa jambo, unajua hata mimi nilikaa nikasema nitakuwa kabisa Siangalii mbele kwa juu. Maisha ya imani ni jambo moja kubwa sana tukue tunazungumzia, kwa sababu wakati unakuja mwaminifu wa Hashem, sio kwa sababu ya wewe uonekane kama unaabudu Mungu, hapana. Ni kwa sababu ubadilishe maisha yako, ukuwe mtu tofauti, kama usikuwe unakaa kama mtu wa kidunia, utembee katika kiroho, na ili neema, baraka, mafanikio yote yapitike huko na uingie mbinguni, uingie mbinguni na mwenye fahari.
Amen. Amen. Amen.
Ndio lengo ya imani kwa Safina, ndio lengo kwa imani kwa Hashem.
Amen. Amen.
Amen.
Lakini sasa hivyo vitu vyote mtu anakataa kwa sababu ya mbuzi isiende kula majani.
Huruma, huruma.
Unaona? Sasa vitu kama hivyo inakutana. Mimi nilikaa kidogo nikafikiria, nikaangalia, nikasema hii ni kutokana na jambo watu kukosa elimu. Ni watu hawaelewi kitu gani wanaamini, watu hawaelewi Mungu ni nani. Watu kama Mungu ameamua kuleta mkasa, mimi nakaa nampatia sheria yote, kwa sababu tunaishi karibia kama wanyama. Unaweka chakula mbele kuzidia Mungu.
Huruma. Huruma. Amen. Amen.
Unaona, unaweka chakula mbele kuzidia Mungu. Sasa utasema wewe ni mtu au ni mnyama? Unaona, unajua vizuri kama wakati shida na kupiga, wakati magonjwa na kupiga, wakati unajiona hauko sawa, wakati unajisikia unataka kufa, utakuwa unaanza kutafuta, oh, Mungu uko wapi? Unaniacha kwa nini? Utakuwa kama wakati yo unasema mabaya kwa ajili ya Mungu.
Huruma.
Wakati umezidiwa njoo ya Mungu. Hiyo sio kitu timamu kwako. Mungu hakutaki mabaya, Mungu anakutakia mema ili upate kuishi katika mapendo.
Amen, amen. Amen.
Sasa katika mambo hayo, sasa tutajaribu kwanza katika maneno tunataka kuzungumzia hapa hivi, ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana kuangalia kama tutaenda katika kipindi cha Samueli 15 20 20 23. Nilikuwa kusema mama muamini atusukumie haraka haraka ili tupate kupata fahamu.
Amen. Nitaenda kusoma Samueli wa kwanza 15:20
Samuel 15.
ndiyo 15:20 na kuendelea. Nitasoma, inasema Sauli akamwambia Samuel, naam, nimesikiliza sauti ya Hashem na nimekwenda njia ile aliyonituma Hashem, nikamletea Agagi mfalme wa Amaleki na kuangamiza kabisa Waamaleki. Lakini watu walitoa nyara kondoo na ng'ombe, vitu vya kwanza vya vitu vilivyowekwa wakfu, ili kumtolea Hashem Mungu wako huko Gilgali. Samuel akasema, je, Hashem hupendezwa na sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama vile kusikia sauti ya Hashem? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya kondoo waume. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Unajua aseme kusipokutii, yani ni kama uchawi. Jamani, ni muhimu sana kutii sauti ya Mungu. Yani wewe utakuwa kama mchawi.
Amen.
Yahweh atusifiwe.
Amen, amen.
Na katika hayo mambo, jambo lingine na siku niliweza kuliandika katika, nilikuwa nataka kama mama Amina atakuwa iko haraka katika kitabu cha Hosea, kama kitafuta haraka haraka ni itabidi sijui kama Hosea sura 4 mstari wa 6 mpaka 7, ya kuonesha kama neno la Mungu inabidi ukae nalo ulichunguze, na kama aulichunguzi na aulifuati, Hashem atakuwa haiko sawa.
Amani, msema Hosea ngapi?
Hosea 4:6-7 ilikuwa iko kitu muhimu Ya kuweza kutupatia sisi mwanga ili tupate kuwa naangalia kama haya maneno haya ili tunajifundisha ni muhimu kwetu sana kusimama nayo na kuyachunguza ili neema ya Mungu iko pamoja na sisi. Kama si hivyo, Hashem atakuwa tunatuangalia tu kivingine. Mama mimi unaweza kutupatia jambo.
Ndiyo, nitaenda kusoma Hosea 4:6 mpaka 7. Inasema, watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu umekataa maarifa, nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, nami pia nitawasahau watoto wako. Kadi walivyozidi kuongezeka, ndivyo walivyonitenda dhambi zaidi. Nitabadilisha utukufu wao kwa aibu. Amen.
Hashem asifiwe.
Amena.
Amen.
Amen.
Inakwambia hivi, inakwambia kwa watu wameharibikiwa, wamekosewa kwa sababu wamekataa sheria. Sheria ya Mungu hizi tuko tunajifunza leo kila siku. Ni muhimu katika wewe kupata nguvu, ni muhimu katika kupata fahamu, ni muhimu katika mafanikio yako. Na kwa sababu ya nini?
Amen.
Kila kitu utafanikiwa itakuwa unafanikiwa kwa halali. Na Hashem anasema hivi, gisi mnakatala hii sheria yangu, na mimi njoo gisi nitawasahau. Ukataa sheria ya Mungu na Mungu atakusahau. Sasa itakuwa vipi wewe utasema uko na Mungu na unakataa sheria? Hashem aturumie.
Huruma.
Sasa kitu gani inahitajika kwetu sisi kwa kitu muhimu, na hii kitu napenda kurudilia sana katika kitabu cha Isaya 56 kuanzia mstari wa pili mpaka kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mama Mwamina atatusomea ile, ni kitu muhimu sana kwa wewe wakati uko nasoma nani Rabizaka. Samahani naingiza hili neno leo kwa sababu ni neno mpya ili tutaanza kutumia, kwa sababu kuliko kusema Tanaki tutakuwa tunasema Rabizaka. Sasa nilikuwa nataka niingilie kwa kwanza kusema mambo kama haya. Sasa katika Rabizaka kitabu cha Isaya 56 kuanzia mwanzo, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili ni kitu muhimu sana kwetu sisi ili tupate kujua, na mimi nitaelezea kwa haraka
Amen. Nitaenda kusoma Isaya 56 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Inasema, Hashem asema hivi, shikeni haki na kutenda haki, kwa maana wokovu wangu uko karibu kuja na neema yangu kufunuliwa. Heri mtu yule afanyaye hivi, na mwana wa binadamu anayeshika sana. Yeye ashikaye sabato asitie unajisi, na azuie mkono wake usifanye mabaya yoyote. Amen.
ya, na utayarishe Mika 6 mstari wa 8.
Amen.
Sasa katika mambo kama hayo, katika yani hapo 56 napenda kutuelezea zaidi sana ili upate kujua katika kusema hukumu wa haki na wokovu wa haki, na hayo yote yanalingana na haki yako.
Amen.
Ukijua kutafuta hukumu wa haki na kusimama na wokovu wa haki, wewe utajokoa.
Amen.
Amen.
Hashem asifiwe. Na hukumu wa haki ni hukumu gani?
Amen.
Ni wakati wewe unaamua vitu kulingana na mapendo ya Mungu mbele ya watu na mbele yako wewe kama vitu vyako. Na wokovu ni wakati unachukua hatua ya kusema uokoe vitu kwa kusaidia watu, katika watu kusimama katika njia ya Mungu. Unasimama kama gisi Mungu anasema huu mtu amekosea mtu fulani, unaokoa mtu katika mtu hana hatia, wewe uko unatafuta wokovu wa haki katika Mungu ya watu, na ile kitu Hashem atakubariki na utaokolewa.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Sasa vitu kama hivyo ni muhimu kwetu sisi upate kusimama na upate kuangalia kila siku, kuchunguza maneno ya Mungu ili upate kupata neema na riziki yake. Mama Mwamini, tumalizie na mstari wa mwisho ili tupate kufunga kipindi cha Mafundisho ya leo
Amen. Tenda kusoma Mika 6 mstari wa 8 inasema, umeambiwa e mwanadamu, yaliyo mema na yale Hashem anahitaji kwako ni kufanya tu haki na kupenda rehema na kutembea kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amen.
ndio kitu kitu nasema
Amen.
Amen.
ni kutenda haki. Haki ni katika hali ya wewe kusimama na sheria ya Mungu. Na kuna kitu muhimu sana katika watumishi wa Mungu wengi sana wanatumia kiburi, lakini Hashem anapendelea ukuwe mnyenyekevu. Mnyenyekevu, kwa nini hiyo neno inatumiwa pale? Inatumiwa kwa sababu kwa kunyenyekea, maanake wewe utakuwa mtu unasubiri mapendo ya Hashem ikufikie, sio unataka kujenga akili zako ili upate kile uko unatafuta. Yaani unyenyekevu inahusika tena na uvumilivu katika mambo ya Hashem. Ukisimama na hiyo mambo, Hashem atakuwa na wewe kila wakati. Ameni.
Amen.
Hashem awabariki kote huko mlipo na wapatie nguvu
Amena.
Amen.
ili mupate neema na nguvu yako.
Amen. Amen.
Awabariki sana. Njoo mafundisho yetu ya leo na Hashem.